Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo. Sauti hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa na kila palipopotoka patasawazishwa. Ni nini leo ninahitaji nikujuze kama ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji? Somo la leo linahusiana na majibu juu ya moto inayoteketeza majumba na misitu duniani. Majibu juu ya moto inayoteketeza misitu na majumba duniani. Tuone uthibitisho wa majibu ya Mungu ndani ya Biblia kwa habari ya watu wengi wanaohoji juu ya swala la moto inayoendelea kuteketeza majumba mengi, mashule, ikiteketeza baadhi ya misitu mingi duniani. Tuone Biblia inatujuza nini katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Kumbukumbu la Torati 32:22 mpaka 23. Inasema, maana moto umewashwa kwa hasira yangu. Yupo aliyewasha moto huu kwa hasira yake. Ndio maana Biblia inasema Mungu akionyesha ishara yake na hasira yake, ni nani awezaye kusimama? Ndipo anapoendelea kutujuza na kupata majibu juu ya moto inayoendelea kuteketeza majumba na misitu duniani katika Kumbukumbu la Torati 32:22, maana moto umewashwa kwa hasira yangu. Ipo hasira ambayo Mungu amekasirika mpaka kuamua kuwasha moto kwa habari ya hasira yake. Unateketeza hata chini ya kuzimu. Moto huu tunauona unateketeza hata chini ya kuzimu. Unakula dunia huu moto pamoja na mazao yake. Tunaona jinsi gani yanavuliwa kama huko Uturuki na miji mingine mbalimbali duniani. Unateketeza hata chini ya kuzimu. Moto huu wa hasira ya Mungu unakula dunia pamoja na mazao yake. Unaunguza hata misingi ya milima. Tunaona hata ile misingi iliyokuwa imejengeka ya milima nayo ikiteketezwa kwa moto. Niko hapa kukuhabarisha we unayehoji, na unapotokea moto, wengi mpaka sasa wamejikuta wakitafuta ufumbuzi na wakisema wataweza kuweka watu kuchunguza juu ya swala zima la moto, lakini mpaka sasa hamna majibu ya uchunguzi unaofanyika. Lakini yote ninakuambia, umewashwa moto wa hasira yake Mungu Mwenyezi, unateketeza dunia na misingi ya milima nayo inateketea. Zaburi 21 mstari wa 9 unaendelea kutujuza na kutupa majibu juu ya moto unaendelea kuwaka duniani. Katika kitabu kile cha Zaburi 21 na ule mstari wa 9 inasema, utawafanya kuwa kama tanuru. Tanuru, tunaona moto huu uko katika hali ya utanuru. Utawafanya kuwa kama tanuru ya moto wakati wa ghadhabu yako. Huu ni wakati wa ghadhabu ya Mungu. Bwana atawameza kwa ghadhabu yake na moto utawala. Tunaona na jinsi moto unavyowala watu. Tunaona vile moto unavyokula majumba. Tunaona moto unavyokula misitu. Na tunaendelea kuona pia Biblia inaendelea kutujuza wewe ambao bado unahoji juu ya swala la moto inaendelea kuunguza dunia, Tanzania, nchi za nje. Hakuna uheri. Ni madhara juu ya madhara na ni shari juu ya shari. Tuendelee kuona ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji katika hichi kitabu cha Maombolezo 4 mstari wa 11 juu ya moto unaendelea kuunguza dunia. Bwana ameitimiza kani yake, ameimimina hasira yake kali, naye amewasha moto katika Sayuni unaoteketeza misingi yake. Hivyo misingi ya misitu, misingi ya nyumba, misingi mingi ya vitu ambavyo mmeviwekeza, tunaona ni jinsi gani vinavyoendelea kuteketea. Mwingine anahoji sababu hii ni nini? Ni machukizo. Tuone sababu za Mungu kukusudia kuwasha moto kwa hasira yake kali. Katika kile kitabu cha sheria ya ufalme cha Amosi, tuone sababu. Sababu zinapatikana katika kile kitabu cha Amosi 1:3 mpaka mstari wa 4. Amosi 1:3 mstari wa 4. Sababu zilizopelekea mpaka hasira ya Mungu kuwaka na kuiteketeza misingi ya dunia, misitu na majumba kwa moto. Katika Amosi 1:3-4. Haya ndiyo asemao Bwana kwa makosa matatu ya Dameski. Yako makosa matatu, naam kwa manne. Anasema sitazuia adhabu yake, sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu wameipura Gileadi kwa vyombo vya kupuria vya chuma. Lakini nitapeleka moto uingie katika nyumba ya Hazaeli, na utateketeza majumba ya Ben Hadadia. Ndivyo tunavyoona moto huu kwa makosa matatu na makosa manne ambao wanadamu au Dameski inayafanya. Ndiyo maana moto umepelekwa katika majumba na ukiteketeza majumba. Tunazidi kuona sababu nyingine ya Mungu kuachilia moto duniani katika hichi kitabu cha Amosi. Amosi 1:6 mpaka ule mstari wa 7. Amosi 6 mpaka ule mstari wa 7. Haya ndiyo asemao Bwana kwa makosa matatu ya Gaza, naam kwa manne, sitazuia adhabu yake isimpate. Ndiyo adhabu, moto huu ni adhabu kwa sababu ya makosa matatu na manne, kwa sababu waliichukua katika hali ya kufungwa kabila zima, wawatie katika mikono ya Edomu. Lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza, nao utateketeza majumba yake. Asomaye na afahamu. Tunaendelea kuona sababu zilizopelekea mpaka kuona mioto na moto zinawaka katika majumba katika kile kitabu cha Amosi 1:9 mpaka mstari wa 10. Haya ndiyo asemao Bwana kwa makosa matatu ya Tiro, na manne, sitazuia adhabu yake simpate. Kwa sababu ipi? Wametia kabila zima katika mikono ya Edomu, wala hawakulikumbuka agano la udugu. Hawakukumbuka agano. Agano manake ni mapatano, ni makubaliano ya ule undugu. Lakini Mungu asema nitapeleka moto juu ya ukuta wa Tiro, nao utateketeza majumba yake yote. Tunaendelea kuona pia katika majibu haya ya sababu zilizopelekea mpaka hasira ya Mungu kuwaka na kuachilia moto katika majumba na misitu ni katika hichi kitabu cha Amosi 1:13 mpaka ule mstari wa 14. Haya ndiyo asemao Bwana kwa makosa matatu ya wana wa Amoni, naam kwa manne, sitazuia adhabu yake simpate, kwa sababu wamewapasua wanawake wa Gileadi wenye mimba ili wapate kuongeza mipaka yao. Lakini nitawasha moto katika ukuta wa Raba, nao utateketeza majumba yake pamoja na kupiga kelele siku ya vita, pamoja na tufani katika siku ya chamchela. Tunaenda tukiwa tunahitimisha kwa kuona majumba. Kabla sijahitimisha kwenye majumba, nitahitimisha kwenye misitu. Katika Amosi 2 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Haya ndiyo asemao Bwana kwa makosa matatu ya Moabu, naam kwa manne, sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu alichoma moto mifupa ya mfalme wa Edomu hata ikawa chokaa. Lakini nitapeleka moto juu ya Moabu, nao utateketeza majumba ya Keriothi na Moabu. Atakufa pamoja na mshindo na kelele na sauti ya tarumbeta. Tunaendelea kuona katika kile kitabu cha Amosi 2 ule mstari wa 4 na wa 5 sababu zilizopelekea mpaka moto kuwaka. Haya ndiyo asemao Bwana kwa makosa matatu ya Yuda, naam kwa manne, sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu wamekataa sheria. Watu wa Yuda wamekataa sheria ya Mungu ya Bwana, wala hawakuzishika pia amri zake, na maneno yao ya uongo yamewakosesha watu wa Yuda, ambao baba zao nao waliyafuata hayo. Lakini Bwana asema nitapeleka moto juu ya Yuda, nao utateketeza majumba Yerusalemu kama tunavyoona hivi sasa. Basi nahitimisha kwa kuona majibu ya Mungu ndani ya Biblia kwa habari ya moto inayoendelea kuunguza misitu kama vile tunavyoona Uturuki, Australia ilikuwa mwaka jana, na vile vile miji mbalimbali ya Marekani nao kukiwa kunaendelea kuteketea. Tuone katika majibu yanayopatikana katika Zekaria, maana Biblia ni majibu ya mambo yote. Tunaenda tukaona Zekaria 11 mstari wa kwanza unatuambiaje? Zekaria 11 mstari wa kwanza unatuambia, ifunge milango yako e Lebanoni, ili moto uteketeze mierezi yako. Hivyo tunaona mierezi inavyoendelea kuteketeza. Piga yowe msonobari, katika kitabu kile cha Zekaria 11 1 mpaka 3, mpaka 2 tunafika hapo. Anasema ifungue milango yako e Lebanoni, ili moto uteketeze mierezi yako. Piga yowe msonobari. Tunaona miti ya msonobari inaambiwa ipigwe yowe, maana mwerezi pia nao umeanguka, kwa sababu miti iliyo mizuri imeharibika kwenye misitu. Pigeni yowe enyi mialoni. Mialoni nao ni miti ya Bashani, kwa maana msitu wenye nguvu umeangamia, msitu wenye nguvu haupo. Nahitimisha katika misitu kwa kuona Yoeli nayo inatujuza kwa habari ya moto inayoendelea katika misitu duniani inavyoendelea kuteketea kwa moto katika kile kitabu cha Yoeli 1:19-20. E Bwana, nakulilia wewe, kwa maana moto umeala malisho ya nyikani. Tunaona malisho ya nyikani yanavyoendelea kuliwa na moto, na miali ya moto imeteketeza miti yote ya mashamba, naam wanyama wa mashamba wanakutweta wewe, kwa maana vijito vya maji vimekauka na moto umeteketeza malisho ya nyikani. Hivyo uliokuwa unahoji kwa habari ya moto ni nini hichi? Ni hasira kali ya Mungu, amewasha moto wa ghadhabu ya hasira yake. Tubu sasa.